Mara baada ya kuwashuhudia wawakilishi wa nchi ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa hasa ligi ya mabingwa barani Afrika Young Africans hapo jana kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, wakiibuka na ushindi wa goli 2-0 mbele ya Asas ya kule nchini Djibouti. Kwa uhalisia tu ni kwamba Young Africans walikuwa ugenini katika mchezo huo, lakini kwa vile ambavyo tumewatazama sisi tunaweza kusema ni uwanja wa nyumbani kwa sababu ni tayari wameuzoea, lakini mechi ile Yanga ndo walikuwa ugenini, wameibuka na ushindi wa goli 2-0. Tuzungumze na DOMINICK Salamba, ni mchezo namna gani? Stephane Aziz Ki akifungua goli la kwanza, lakini Kennedy Musonda yeye akifunga goli pili kwa upande huo Young Africans. Lakini sasa watakuwa na mchezo wa marejeano dhidi ya Asas, lakini pia watakuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC siku ya Jumatano. Karibu, naitwa Zaina Mohamed. Brother Domi, habari yako?
Safi za kwako?
Safi, kwema.
Tunamshukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda mdogo mdogo.
Tumewashuhudia Young Africans jana ushindi wa goli 2, tukiwahesabu kama wakiwa wageni wa mchezo ule dhidi ya Asas ya Djibouti. Watu wengi walitafsiri kwamba pengine ingekuwa ni mechi yenye magoli mengi. Tuambie kile ambacho ulikiona kwa ufupi tu, umekuwa ni mchezo wenye mvuto wa namna gani?
Haikuwa mechi rahisi kwa sehemu moja, kwa sababu ni ukiangalia Asas ni timu ambayo pamoja na kukosa ushindi lakini iko well organized, kwa maana kwamba walikuwa na wakati mzuri wa kuweza kuzuia maeneo tatarishi na walikuwa wanacheza kwa maana kitimu. Ulikuwa unaona kila eneo linakuwa na watu zaidi ya watu watano. Kila ambao kwenye mpira kuna watu watano, na wakiwa hawana mpira walikuwa ni wepesi wa kuweza kurudi kuweza kuzuia mianya. Lakini pia hiyo ilienda kusaidiwa kwa sababu na Yanga nao wakaingia na tempo ya chini sana. Ukikuwa unaangalia ambavyo walikuwa wanabadilika kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, walikuwa wanatumia kasi ndogo kiasi kwamba ilikuwa inafanya hata kama kuna kipindi Asasi walikuwa wanatoka kwenye shape iweze kuwa rahisi kuweza kurudi na kuja kulikava na kuongeza idadi ya watu na kwenda kuziba mianya ambayo pengine Yanga angeweza kuitumia kuweza kupiga pasi mpenyezo ili pengine iweze kuwafikia washambuliaji. Kwa hiyo plani ambayo iliingia nayo Asas ilikwenda yani kama kushereheshwa na kasi ya Yanga ambayo ilikuwa nayo ilikuwa ni kasi ya chini. Kwa hiyo mchezo ambao nafikiri kwa moja au nyingine kwenye kipindi cha kwanza Yanga ndio walikuwa hawana ubora ambao tulikuwa tunatazamia, ambako kikapelekea kwanza waweze kufanya makosa mengi wao wenyewe, mpira mingi ambayo kipindi cha kwanza Yanga walikuwa wanaipoteza kama asilimia 40 mpira ambao ilipotea ni mpira ambao walikuwa wanapoteza wao kwa wao, ni pasi ambazo zilikuwa hazifiki kwenye maeneo. Ukiona timu inashindwa kufikisha pasi, maana yake umakini ulikuwa kwa mdogo. Ukiona umakini ulikuwa kwa mdogo, kuna vitu viwili, either walikuwa na overconfidence au walikuwa wameunderrate mchezo kuona kwamba tutapata matokeo wakati wowote wa mchezo. Kwa nafikiri ni mechi ambayo ilikuwa inaamuliwa na wenyewe Yanga, ingawaje walifanikiwa kupata goli la kwanza ni kutokana na ubora wa wachezaji walionao, kwa sababu ukiangalia uwezo wa mtu mmoja mmoja kati ya wachezaji wa Asas na Yanga utagundua Yanga wana wachezaji bora kuliko Asas. Ukiangalia kwa maana fitness level, Yanga walikuwa kwa juu, timamu wa kimwili na kimbinu kweli wafanya waweze kupata mazingira ya ushindi katika mazingira ambayo pamoja hawakuwa na ubora walau asilimia 80 ambao tumeweza kuzoea katika michezo za kawaida.
Aziz Ki ni kama tayari amesharejea kwenye kiwango chake. Watu wanasema kwamba namna ambavyo alifunga goli la kwanza kwenye mchezo dhidi ya Azam, lakini jana pia kwako umemuona ni mchezaji wa msimu gani? Tuseme msimu huu kwake unaweza kuwa bora zaidi kuliko uliopita.
Ni kweli Aziz Ki ameanza kurudi yule ambaye timu nyingi zilitamani kuweza kumsajili. Amekuwa na Aziz Ki ambaye alimfanya rais wa Yanga Engineer Saidi kuweza kufunga safari na kuweza kwenda kumfuata katika kule Ivory Coast. Amekuwa ni yule Aziz Ki ambaye alizungumzika takriban miezi mitatu kwa nyuma, akizungumzika kuhusiana na scenario za usajili, pengine ataelekea huku ataelekea huku. Amekuwa Aziz Ki ambaye usajili wake ulikuwa umetikisa, ndio huyu ambaye tumeanza kumuona. Katika msimu uliopita akuwa kwenye ubora, lakini katika msimu huu tokea mechi ambayo aliingia mechi ile ya mechi yao ya siku ya wananchi dhidi ya Kaizer Chiefs tuliona ambacho alikuwa amekionyesha. Ukija kwenye mechi ya Azam tumeona uwezo wake, mechi dhidi ya Simba tumeona uwezo wake. Tayari ameanza kurudi kwenye makali ambayo alikuwa nayo Azizi, ambaye anaweza akapunguza wachezaji watatu, Azizi ambaye anaweza akapiga pasi 10 na pasi 8 zikafika, Azizi ambaye anaweza kutoa assist, Azizi ambaye anaweza kufunga, Azizi ambaye amekuwa na maarifa mengi, ndio huyu tumeweza Muona. Kwa hiyo Yanga wamekwenda kumpoteza Fiston Kalala Mayele, lakini wamekwenda kumfufua Aziz Ki ambaye watu wengi walikuwa wanamhitaji. Kwa hiyo nafikiria ni mpya na atakwenda kuwasaidia sana, sio tu katika uchezaji pamoja na kutengeneza nafasi, lakini pia wakati mwingine kuweza kufunga. Naweza kumuona anaweza kwenda kutengeneza zaidi ya magoli 10 katika msimu wa ligi huu ambao unakwenda kuanza katika msimu huu.
Kwa upande huo huo Young Africans unawaona wakienda kuwa na mchezo mgumu wa mzunguko wa pili dhidi ya Asas. Goli 2 si nyingi sana Salamba.
Nafikiri kabla ya mechi ya jana mwalimu alizungumza kwamba miongoni mwa changamoto ambazo wanakutana nazo ni kwamba hajaifahamu hii timu ya Asas. Kwa hiyo inamlazimu aandae kikosi chake kwa kuangalia ubora alionao. Kwa hiyo aandae kikosi akiwaangalia Asas wanachezaje, wana ubora gani. Kwa hiyo na jana kwa amekiri, ameweza kuwaona, ameweza kuona ugumu wao uko wapi, ameweza kuona ubora wao uko wapi. Kwa hiyo najua katika mechi ya pili atakuwa na majibu sahihi. Kwa hiyo tegemee kwenda kuona wakipata matokeo makubwa compare na mechi ya kwanza, sababu tayari wameshajua uchezaji. Sababu jana ilikuwa na walazimu kuweza kusoma mbinu za Asas huku mchezo ukiwa unaendelea. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kujikuta ili uweze kuivaa plani yao, pengine inakulazimu ubadilishe zaidi wachezaji nusu ya kikosi ili uweze kuendana na kile ambacho wao wanakifanya. Na ukiangalia unakuwa upo kwenye hiyo sehemu. Kwa hiyo inakulazimu tu ufanye mabadiliko machache ili walau kuweza kupunguza baadhi ya madhara na kuweza kupata matokeo. Kweli ilikuwa ni mechi ambayo jana waliingia kupata matokeo, ingawaje kuna nafasi nyingi walitengeneza lakini hawakuweza kuzitumia. Kwa hiyo kwenye mechi ya pili watakuwa na kazi ya kwanza, tayari wameshajua Asas. Kazi ya pili ni kuenda sasa kutumia nafasi ambazo nyingi walitengeneza ili pengine uweze kuondoka na ushindi mkubwa kuliko katika mechi ya kwanza ambayo ishapita.
Sawa, lakini watu wanazungumza kuhusiana na changamoto ya namba kwa baadhi ya nyota Yao, usajili wake, namna ambavyo alisajiliwa kuwa kama ni mchezaji ambaye yani haukuwa ule usajili wa watu kuimba, kuzungumza sana. Performance yake unaizungumziaje? Lakini pia watu kama wanamwambia Kibwana ana kazi ya kufanya mbele ya Yanga.
Nafikiri ni changamoto ya watu wengi kutopenda kufuatilia ligi nyingine. Unajua sisi Tanzania tunapenda kufuatilia mchezaji mpaka akishatua kwenye timu zetu za humu ndani ndio tunaanza kumfuatilia. Lakini kama watu wangekuwa wanafuatilia ASEC Mimosas misimu iliyopita, msimu wa juzi na msimu ulioisha wa kombe la shirikisho mpaka wanaingia nusu finali, wasingekuwa na doubt na usajili wa Yao, kwa sababu ni miongoni mwa walinzi bora. Si mara moja au mara mbili aliweza kufanikiwa kuwa mlinzi bora kwenye kikosi cha wiki cha kombe la shirikisho. Kwa unapoona mpaka mtu anaingia kwenye nafasi hizo, maana yake ni mwenzo namna gani? Amekuwa ana energy ya kutosha, amekuwa anatengeneza uwiano mzuri wa kimaeneo, kwa maana kwenye kushambulia na kulinda, amekuwa na maarifa mengi, lakini pia amekuwa akifanya kazi nyingine za ziada. Ndio sifa ambayo nyingine anayo. Kuna wakati anatimiza majukumu ya ziada, na kuna wakati mpaka saizi timu ikiwa inashambulia unamwona yeye anabakia kwenye eneo la kati, kwa sababu anaamini kwamba energy aliyonayo hata kama itatokea counter attack anaweza kwenda kwa haraka na kuweza kuondoa madhara na kufanya timu iweze kuwa kwenye safe side. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni usajili ambao ulikuwa ni bora, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajamfuatilia, ndio pengine wanaweza kuanza kushangaa, lakini kwa sisi ambao tulikuwa tunamfahamu ni miongoni mwa wachezaji ambao watafanya makubwa kwenye klabu yake katika msimu huu, si tu kwenye ligi lakini pia kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu uwezo alionao ni wa hali ya juu na ndio unaakisi michuano ya kimataifa kama kombe la klabu bingwa, kwa sababu lazima uwe na walinzi wenye kaliba hiyo ambao wanaweza kwenda kuofa zaidi ya kitu kimoja kwenye sehemu ya mchezo.
Musonda bado apewe muda na watu wasimpressurize kwenye mechi.
Nafikiri ni yeye tu mwenyewe sasa kuamua kui overcome pressure ambayo yuko nayo, sababu tayari alikuja Yanga kipindi ambacho ilikuwa ina mshambuliaji pendwa ambaye alikuwa anafanya vizuri. Ujue Mayele si kwamba tu alikuwa ni mshambuliaji bora, lakini alikuwa ni kipenzi cha wanayanga, kwa sababu ukiangalia kwa maana ya ubora, takwimu nyingi za watu waliopita kuweza kuzifikia. Watu kama kina Mistambo walifunga magoli mengi sana kwenye klabu ya Yanga, lakini hawakuweza kuimbwa kama yeye. Kwa yeye alikuwa ni mchezaji kipenzi wa Yanga. Kwa hilo haliwezi kubadilika. Unaweza kujikuta hata unafunga magoli 30 lakini usiwe kipenzi cha mashabiki wa klabu fulani. Kuna vitu vingi ambavyo wanakuwa wanaviangalia. Yeye cha kufanya ni kuhakikisha kwamba atimize majukumu yake ya msingi. Moja ya kazi ambayo ilimfanya aweze kusajiliwa kutoka pale Dynamo kuja Yanga ni kuja kuzifumania nyavu. Kule aliondoka nafikiri alikuwa na magoli 16, 16, 10 na ngapi? 12, sikumbuki vizuri. Alikuwa magoli 11 nafikiri kama hicho. Alianza timu kule, amekuja hapa. Kwa hiyo zile Zake ndo zilimfanya Yanga waweze kumsajili. Kwa hiyo anatakiwa kuja kuprove kwa maana ya numbers, asichukue kelele za mashabiki, asichukue Mayele kwa kitu gani, yeye angalie wajibu wake kwamba kila nafasi ninayoipata niweze kuiconvert iweze kuwa goli ili niweze kufanya timu yangu ipate matokeo. Lakini kama ataingia kwenye pressure ya kutaka kubeba mzigo Mayele, hawezi kubeba na itafika hatua itampoteza na baadaye atajikuta akikosa namba. Na ubaya au uzuri, Yanga saizi wana kundi kubwa la viungo ambao wanaweza kuchezesha timu, lakini pia wana uwezo wa kufunga. Watu kama kina Zikidi kutoka kuzungumza, watu kama kina Pacome, watu kama kina Max. Kwa hiyo sije kushangaa siku kuja kuona timu inaanza ikiwa haina mshambuliaji wa kati na bado wakapata matokeo. Kwa hiyo ni yeye tu kuweza kuipigania nafasi yake na kuweza kuilinda kwa kufanya kile ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia kuweza kuscore kwenye baadhi ya mechi.
Wanarejea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Jumatano dhidi ya KMC. Unaiona Yanga ikiwa na pressure kwa sababu tayari mpinzani wao Simba Sports anaongoza pale kwenye ligi, michezo miwili ameshacheza na akichukua alama 6 kote.
Yeah, of course ni mechi ambayo itakuwa na pressure sababu tayari mwenzako aliyeanza ameshaanza. Simba ana mechi mbili akiwa ana pointi 6, akiwa na magoli 6, akiwa ameruhusu magoli 2, kwa hiyo ana goal difference ya goli 4. Kwa hiyo ni wastani mzuri na unaakisi hata msimu uliopita, kwa maana Simba ndio ilikuwa timu ambayo imefunga magoli mengi na imefunga magoli machache pia. Lakini pia ndio ilikuwa timu ambayo ilipoteza mechi chache za msimu, lakini bado hawakuweza kuwa mabingwa. Kwa hiyo Yanga lazima wataingia wakiwa na pressure, kwa maana kwamba lazima kwanza uende kuzipambania alama 6. Ukiwa una michezo miwili mkononi haina maana una pointi 6. Maana unakuwa hauna point lakini una mechi mbili mkononi. Ndio mpaka sasa hizi hawana point ikiwa na mechi mbili, kwa sababu mechi mbili sio point. Kwa hiyo kile ambacho kitakufanya upate point ni kwenda kupambana kiwanjani kuweza kuzishinda. Kwa hiyo tayari mwenzako ameshashinda na alama 6. Kwa hiyo wewe hauna kitu. Kwa hiyo lazima hiyo itawapatia pressure. Lakini pressure nyingine ambayo watakuwa wanaingia nayo ni pressure kwenda kuwania ubingwa wao. Tayari walikuwa na makombe matatu. Tayari moja washaliacha kwa maana ya ngao. Tayari mbakia na makombe mawili. Na ambaye amechukua ngao ndio huyo ambaye anaongoza akiwa na alama 6 na magoli 4. Kwa hiyo nao ni pressure nyingine ya kuweza kwenda kurudisha kile ambacho ulikuwa nacho na pengine kumaintain haya makombe ambayo uko nayo, kwa maana kombe la ligi na kombe la FA. Kwa hiyo lakini kitu kingine ambacho wanaenda kuingia nacho, watakuwa na mechi ambayo itakwenda kuwa wanafanya maandalizi ya kwenda kujiandaa na mchezo wa marejeano siku ya Jumamosi. Kwa hiyo pengine nyota ambao watakwenda kutumika wanaweza kawa ni sehemu ya kuweza kumshawishi mwalimu katika mechi ya marejeano dhidi ya Asas waweze kupewa kipaumbele na kuweza kupata matokeo. Kwa haya yote ukiangalia unagundua ni mechi namna gani ambayo unataka kukutana nayo, ni mechi ambayo lazima uende kupambana, na ukizingatia mechi nyingi za Yanga na KMC zinakuwa sio mechi rahisi.
Pacome, Zizu, Yao, lakini wote wapo kocha Gamondi. Mpira wake umeuona tofauti ya aina gani? Tumeshuhudia mechi zote alizocheza na hata jana pia akibadilisha kikosi Dickson Job akianza.
Ni mwalimu ambaye nafikiri amekuja kuongeza kitu kwenye timu ya Yanga, kwa maana kwamba kitu kwanza ambacho nimegundua ambacho kimeongezeka, saizi Yanga wamekuwa aggressive sana wanapokuwa wanapoteza mpira. Yaani wakipoteza mpira wanakuwa wako aggressive sana, within no time wanakwenda kunyang'anya mpira. Jambo la pili ambalo nimeona, timu inakuwa inatengeneza triangle inapokuwa na mpira. Kila ikiwa na mpira inakuwa kama inaongezeko la watu. Kwa maana unakuta kuna watu wanne. Kwa hiyo inakwenda kuongeza option ya mtu mwenye mpira aweze kuwa na option tatu za kupasia kwenye timu. Anaweza akapiga kushoto, akapiga kulia au akapiga nyuma. Kwa kitu kimeweza kuongezeka na kuweza kulinda ule umiliki. Kitu kingine ambacho kimeongezeka, nyuma Yanga walikuwa wanapiga pasi nyingi lakini walikuwa hawana kasi kubwa. Sasa hizi wanapiga pasi nyingi na wakifika kwenye eneo la mwisho wanakuwa wana kasi kubwa pia. Lakini jambo lingine ambalo limeongezeka, kutengeneza nafasi. Nafasi imekuwa wanatengeneza nafasi nyingi sana kutoka kwenye kila maeneo. Wanatengeneza nafasi kutokea pembeni na kutokea katikati. Kwa haya yote nafikiri yameenda yameongezeka kwa moja nyingine na kufanya timu yao iweze kuimarika. Kwa kama tutakuwa tunaangalia tathmini ya msimu uliopita na msimu huu, msimu huu wana kikosi bora zaidi compare na msimu uliopita.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tulikuwa tukizungumza na DOMINICK SALAMBA kuhusiana na Young Africans ambao hapo jana walishuka dimbani kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika preliminary round dhidi ya ASAS ya kule nchini Djibouti. Walifanikiwa kwa kiasi kikubwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, clean sheet kwa Diarra, lakini wanaelekea kwenye ligi sasa Jumatano dhidi ya KMC. Pia hapo amegusia namna ambavyo Yanga wana pressure kwa sababu tayari mpinzani wao ameshatangulia akiwa na alama 6, michezo miwili akiwa ameshaicheza. Naitwa Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media, nyuma ya kamera yupo Jafet wa Mipango.